Safi. 93.7 Jembe FM. Bana, tuko katika eneo hili huku panaitwa Busisi.
Busisi.
Busisi. Shughuli ambayo imetuleta hapa ni kwamba tunaelekea eneo la pili, tunazungumzia Bukombe mkoani Geita. Yes, mkoani Geita, na tumefika eneo hili wakati tunafanya usafiri huo kuvuka. Mwisho wa siku bana, akaja shabiki hapa anasema kwamba anatupa kuku. Mambo vipi ese?
Ase swali brother.
Kwa nini umetupa kuku?
Nimewapa kuku kwa kuwa kwamba nyie ni Jembe FM.
Ndio.
Tukasema kwamba bana, sasa hii hapa ndio zawadi yenu. Yaani tumeandaa bodaboda hapa kwamba watu na wageni wanakuja kutoka sehemu fulani Jembe FM, ndio tukaandaa huyu kuku.
Huyu kuku.
Yaani kwa hivyo yani zawadi yenu yani.
Na kama tumewashtukiza tu hivi, mmeona gari linapita nikashangaa tu kuku ameletwa hapa. Huyu kuku alikuwa bandani au mmemkamata tu?
Huyu kuku bana tumemkamata. Asa alikuwa bandani nyumbani, lakini kwa sababu kwamba basi baadhi mrefu hapo Kigongo pale hivi tukapigiwa simu kwamba kuna wageni wanakuja wanapita kwenda sehemu fulani, ndio sababu bana tuandae zawadi kama hii hapa hivi.
Wanapita. Au sio? Unaitwa nani?
Emmanuel
Shughuli zako katika eneo hili?
boda boda Busisi hapa.
Boda boda. Okay, tunafahamu kabisa kwamba shughuli ambayo inaendelea hivi sasa hapa ni ujenzi wa daraja la Magufuli. Tunazungumzia daraja hili ambalo linaendelea hapa. Ujenzi wa daraja hili kwa upande wako unafikiria kwamba itakwenda kurahisisha nini katika shughuli za usafiri na usafirishaji?
Kwangu mimi bana ndiye ametufanyia njema sana.
Okay.
Usafiri kidogo utakuwa ni yani ni mzuri kwa kuwa kwamba hivi muda mwingine hapa hivi kutoka kuna foleni hapa daraja pale kidogo jam kupunguza. Unaona? Kwa hiyo bwana kwangu mimi hongera sana.
Okay. Labda kipindi cha nyuma ilikuwa ni mpaka usubiri feri, si ndio? Safari hii tunakwenda kusafiri kwa kutumia magari, si ndio? Labda kulikuwa kuna kadhia, kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanatoka eneo moja kutaka kwenda eneo jingine, walikuwa wanalazimika kulala eneo hili kutokana na kukosa usafiri.
Changamoto bwana ilikuwa kwamba ni hivi, walikuwa wanatumia feri. Muda mwingine feri zinagoma, mtu paka anabaki hapa hivi anasubiria feri, yani paka alafu tena paka feri tena ipone, wanatengeneza hata kama ni siku mbili wamesubiri hapa hivi. Ndio changamoto ambayo ilikuwa hapo kipindi cha nyuma.
Okay. Bana, asante sana kwa kuku.
Kuku bwana ni zawadi yako bwana.
Au sio eh? Bana, zawadi hiyo.
Hakuna shida kabisa, hii zawadi yetu maana.
Zawadi hiyo.
Bwana nimeenda hiyo.
Kuku mzito, usimuone mdogo mdogo hivi, ni mzito kweli kweli, ana nyama nzito, alafu kuku wa kienyeji huyu. Hivi kwa nini umetupa kuku mweusi?
Sisi huku bwana ni Wasukuma. Wasukuma asili yetu yani sasa hivi hapo ni waganga. Waganga yani hapo watu yani hapa wengi wao hapa hivi bwana ni waganga.
Waganga. Maana huyu kuku hana hata madoa, sijui meupe, sijui kuku full black.
Huyu bwana ni wa mganga, mganga wake ndio huyu hapa hivi. Huyu hapa ndio, huyu ndio mganga huyu. Huyu ndio mganga.
Kwa hiyo sasa ninatoka hapa na kwenda kumkabidhi yeye tena.
Huyu
Kuku ukienda naye kwa mganga si unamwacha?
sasa hebu mganga, hebu na wewe, hebu njoo uje mwambie kama sote ya huyu kuku.
Eti mganga wakati unakwenda kunitibisha, si ndio? Ni kwamba huyu kuku na kuachia wewe au utaniruhusu niondoke naye?
Lazima huyu kuku lazima mwache, maana unapofika kwangu unamkabidhi huyu kuku na mara nakaa naye mimi unaniachia yeye.
Kwa hiyo mganga, chukua kuku wako twende ukanipe tiba. Bana, nakwenda kupata tiba kwa mganga huyu. Kama akishindwa kunitibisha vizuri narudi na kuku wangu.
Haina shida, mimi uhakika.
Hivi ikishindikana kupona, hivi kuku huwa mnawarudisha kwa wateja?
Kuku kama ikishindikana
Au kiendacho kwa mganga hakirudi?
na maana tunaangalia namna nyingine tena ya kukusaidia tena.
Eba.
Sio kurudi na kuku tena.
Ule msemo unaosema kwamba kiendacho kwa mganga akirudi, mi siwezani nao, acha nimchukue kuku wangu. Bana, shukrani mganga.
Nyinyi nendeni, sisi tutajua tutafanya nini na wao.
Tangazo. Ndio tangazo.
Nyinyi brother, nendeni na kuku, sisi tutajua tutafanya nini na wao.
Akapata kama mafuta.
Na kama mafuta kako Stamla.
Aka hapa. Kuna mdau mmoja amesema kwamba bana na mafuta bana tu hapa hawa wadau wetu bana.
Haya, suka suka suka. Huyu ndo dereva wetu, si ndio?
Ano dereva.
Bana, umesema
Haya. Hii ni ya mafuta.
ya mafuta.
Yaani mmetoka mbali. Tukasema kwamba tujichage Wana bodaboda hapa na ya mafuta na kuku.
Ndio. Bana. Tumepigwa kitu cha shilingi 5,000 hapa na mabodaboda. Mnajitaje umoja wenu?
Hapa hivi ni maafisa usafirishaji Busisi.
Jembe kwa kutembelea hapa jamani.
Ubusisi. Bana, vipi?
Shukrani sana timu Jembe kwa kutembelea hapa. Zawadi ya kuku inatosha kwa kijiwe. Siku zingine mkija ni ng'ombe. Kuku leo. Sijali.
Umeona mambo hayo?
Na mafuta nimetoa.
Hao ni madereva wa bodaboda kutoka eneo la Busisi.
Kweli.
Wametupiga mafuta, wametupa kitu cha kuku. Tutataka nini zaidi? Wabeja sana.
Haya baba. Haya.